Joyce Meyer Ministries.
Hatumsaidii Mungu, hatuwekei alama za kuonyesha wema wetu katika kalenda zetu za mbinguni kila tunaposoma Biblia au tunapoomba. Kama tuna hekima yoyote, tunapaswa kujua kwamba tunaomba ili tupate msaada kutoka kwa Mungu. Maombi ni baraka, si kitu tunachofanya kwa kushurutishwa. Unaweza kubadilika vipi? Si kwa kusikia mahubiri kisha unaenda nyumbani na unajaribu kuyatumia maishani mwako. Jamani, nawaambia, kama ulikuwa mbaya kama nilivyokuwa mimi, nilihitaji kila kitu nilichosikia. Kila kitu. Na kila mhubiri alinipa kitu tofauti cha kutekeleza. Nilihitaji kukiri mambo fulani na niamke asubuhi mapema ili niombe, na tulikuwa na mpango wa kusoma Biblia yote kwa mwaka mmoja, na unajua ilikuwa ni kitu kimoja baada ya kingine baada ya kingine. Kisha nilisikia mahubiri kuhusu kuwa mwangalifu na kinywa chako na kutozungumza kupita kiasi, na nilihitaji kusikia mahubiri kuhusu fikira. Basi ningeamua kwamba nitaenda nyumbani na sitasema chochote ili nisije nikafanya makosa kupitia kinywa changu. Jamani, mnaelewa kile ninachosema? Basi nilisalia kimya kabisa. Na watu wakaanza kuniuliza, una nini wewe? Kisha nilifikiria, mambo ni kama hayo. Hamfurahi nikizungumza, hamfurahi nikisalia kimya. Watu hawafurahi, haijalishi unafanya nini. Lakini kitu cha ajabu nilichogundua ni hiki. Nilipofunga kinywa changu kama njia ya kuwa na nidhamu, nilifadhaika. Jioni ilipofika, nilikuwa nahisi sina furaha kabisa. Na sikuelewa kwa nini. Nilisema, Mungu, kwa nini nahisi sina furaha? Najaribu tu kufanya kile unachotaka nifanye. Na hivi ndivyo Bwana alivyonenea moyoni mwangu. Alisema, umefunga kinywa chako lakini hakuna kitu kimebadilika ndani yako. Angalau ulipokuwa unazungumza ulikuwa unatoa mambo yaliyo moyoni mwako nje, lakini sasa yote yako ndani. Basi tunahitaji kupokea mahubiri tunayosikia, lakini kile tunachohitaji kufanya ni kwenda nyumbani na kusema, Mungu, unajua niliguswa sana na neno usiku wa leo. Neno hilo lilinigusa sana moyoni mwangu na nataka kukua katika jambo hilo. Kwa hivyo, Roho Mtakatifu, na kuomba unifundishe jambo hilo. Na Mungu, nahitaji unibadilishe kwa sababu najua kwamba siwezi kujibadilisha mimi mwenyewe. Kisha jukumu lako ni kusoma neno kuhusu jambo hilo. Kwa sababu kulingana na Yakobo mlango wa kwanza, neno la Mungu lina nguvu ya kuokoa roho zenu. Kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani lina uwezo liwezalo kuziokoa roho zenu. Kwa hivyo jukumu letu si kwenda nyumbani na kujaribu sana kubadilika. Lakini ukihisi kana kwamba una tatizo na kinywa chako, basi nenda nyumbani na usome kile kitabu unachoweza kupata kuhusu kinywa. Nimeandika vitabu viwili au vitatu kuhusu kinywa, pamoja na CD na DVD kadhaa na mengineyo, na ni kwa sababu nilikuwa na matatizo mengi ya kinywa, kwa hivyo mimi hufundisha sana kuhusu jambo hilo. Ni sharti uwe na neno. Tunabadilishwa na nguvu ya neno la Mungu. Na jukumu letu ni kusoma neno. Tunaposoma neno la Mungu kwa uaminifu, tunabadilishwa na kuwa kama yeye kutoka utukufu hadi utukufu hadi utukufu. Nyinyi mkikaa katika neno langu, Yesu alisema katika Yohana 8, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Amen. Kwa hivyo niliacha kujaribu kwa bidii yangu na nikaanza kumtumainia Mungu. Na niliamua kwamba nitajaribu kufanya kama nilivyofanya nilipookoka. Mungu, nisaidie. Mungu, usiponibadilisha sijui ni nini kitatendeka, lakini hivi ndivyo nilivyo. Usiponibadilisha, hali hii yangu ndiyo utakayosalia nayo. Hakuna haja ya kumwahidi Mungu eti, Mungu tafadhali ukinisamehe sitafanya hivyo tena. Mungu tafadhali nisamehe tu na kamwe sitafanya hivyo tena. Mbona usiseme tu ukweli? Sema, Mungu, naamini kwamba utanisamehe kwa sababu neno lako linasema kwamba tayari umelipa gharama ya dhambi zangu zote. Kwa hivyo napokea msamaha wako na napokea rehema yako. Nitakwambia tu ukweli na niseme kwamba usiponisaidia bila shaka nitafanya hivyo tena. Na si kwamba napendekeza kwamba usitie bidii, lakini bidii yetu haipaswi kuwa ya kimwili. Amen. Kuna yeyote hapa amechoka kwa kujaribu kwa bidii?
Wangapi kati yenu wanatia bidii sana katika kuwa Wakristo wazuri? Unajua, Mkristo mzuri ni kinaya. Hakuna kitu kama Mkristo mzuri. Kama tungekuwa wazuri, hatungehitaji Ukristo. Najua naona itawabidi mtafakari jambo hilo kwa muda. Wema wote tulio nao ndani yetu ulitoka kwa Mungu, si wema wetu sisi wenyewe. Na tumpe Mungu sifa kwa ajili ya kitu chochote chema tunachofanya na kutambua ni kwa uwezo wake. Na papo hapo tunafahamu kwamba kamwe hatutafanya kitu kingine chema maisha yetu yote asipotusaidia. Nasema tufanye kila kitu pamoja na Mungu na kutambua kwamba ni kwa uwezo wake na kumpa utukufu. Tunapaswa kujifunza kuishi maisha yetu kwa njia ile ile tuliyookoka nayo. Mungu hauzwi na hatuwezi kumnunua kwa matendo yetu mema. Na tunapotenda mema, Mungu hana deni letu lolote eti kwa sababu tumetenda mema. Mmenisikia? Mmenisikia? Ukiamka na uombe kwa saa 2 kila siku na usome milango 6 ya Biblia yako kila asubuhi, Mungu hana deni lako lolote. Kwa hivyo unapokuwa na tatizo na Mungu hakusaidii wakati unataka akusaidie, huwezi anza kufikiria eti unajua mimi huomba kwa saa 2 kila siku. Hebu jihadhari. Hebu jihadhari. Si wewe hukasirika Mungu anapobariki mtu ambaye hayuko kiroho kama wewe? Kwa sababu unaona, huwa tunafikiri kwamba tukiwa wema basi Mungu ana deni letu, na ni sisi ndio Mungu anapaswa kutufanyia kila kitu. Lakini tunapaswa kuachana na mtazamo huo kwamba nitafanya hiki ili niweze kupata kitu kutoka kwako. Chochote chema tunachofanya, unajua, nakumbuka asubuhi moja Bwana aliniambia acha kufikiria kwamba unanisaidia sana unaposoma neno. Tayari nalielewa. Unalisoma kwa manufaa yako. Hatumsaidii Mungu, hatuwekei alama za kuonyesha wema wetu katika kalenda zetu za mbinguni kila tunaposoma Biblia au tunapoomba. Kama tuna hekima yoyote, tunapaswa kujua kwamba tunaomba ili tupate msaada kutoka kwa Mungu. Maombi ni baraka, si kitu tunachofanya kwa kushurutishwa. Na kusoma neno ni kitu cha hekima. Neno litakuonyesha jinsi ya kuendesha maisha yako kwa njia inayoweza kukuletea baraka nyingi zaidi unazoweza kuwa nazo. Sasa hebu tuangazie andiko la kusisimua sana, Luka 17 mstari wa 7 mpaka 11. Sidhani kama nimewahi kuhubiri maandiko haya nikiwa katika madhabahu, kwa hivyo sikilizeni. Unasema, oh, andiko ambalo hajawahi kulihubiri. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula, nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu ameyafanya aliyoagizwa? Sasa sikilizeni mstari wa 10. Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mliyoagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Mike anapenda hiyo, yeye peke yake ndiye anayependa maandiko hayo hapa ndani. Basi anasema nini hapa? Baada ya kutekeleza kikamilifu kazi yako kwa Mungu, baada ya kumpenda kwa moyo wako wote, baada ya kumtumikia, kutoa fungu la 10, baada ya kuenda kanisani mara kwa mara, baada ya kufanya vitu hivyo vyote, basi sema, Mungu, bado sistahili kitu chochote, kwa sababu siwezi kamwe kufanya mema ya kutosha ili nistahili wema wako maishani mwangu. Kwa hivyo nashukuru kwa kila kitu unachonifanyia. Unaona, ukiona kwamba hustahili kitu chochote, kuwa na furaha na ushukuru kwa ajili ya kila kitu ambacho Mungu anakufanyia. Kuna yote ananielewa? Basi tunapaswa kutenda matendo, lakini hatupaswi kutegemea matendo yetu. Kazi za kimwili ni juhudi zetu za kujaribu kufanya kile Mungu peke yake ndiye anayeweza kufanya. Basi tunachopaswa kufanya ni hiki: tunafanya kile Mungu anatupatia tufanye, kisha tunamtumainia afanye kile yeye peke yake ndiye anayeweza kufanya. Na unajuaje wakati umeingia katika kazi za kimwili? Unapoanza kuhisi kufadhaika.
Kwa sababu jamani, huwa tunafadhaika tunapojaribu kufanya kitu kifaulu ambacho Mungu peke yake ndiye anaweza kukifanya kifaulu. Nilikuwa nafadhaika sana kwa ajili ya Dave na kwa ajili ya watoto wangu. Nilimkasirikia mmoja wa watoto wangu kwa sababu alikuwa kama mimi na sikupenda hiyo, kwa sababu daima alikuwa anajaribu kunidhibiti na kupinga mamlaka yangu. Alikuwa mtoto wangu wa kwanza wa kiume. Kisha binti yangu wa kwanza alikuwa mvivu na hakujali, na sikupenda hiyo. Na binti yangu mdogo alikuwa hataki dosari katika kitu chochote, na sikupenda hiyo kwa sababu alifanya kazi yake ya shule ndani ya chumba chake, na kama angefanya kosa moja tu dogo kwenye karatasi, aliirarua na akaitupa, na nikawa. Na nilikuwa najaribu kumbadilisha huyu na yule na huyu na yule, najaribu kumbadilisha Dave na najaribu kujibadilisha mimi mwenyewe. Je, mnaona taswira ya hali hiyo? Na nilisema oh, nilishukuru sana hatimaye nilipogundua kwamba siwezi kufanya hivyo, lakini Mungu anaweza kufanya kila mmoja wetu awe kama anavyotaka tuwe ikiwa nitamtumainia. Baadhi yenu mna miradi ambayo mnapaswa kuachana nayo na mnapaswa kuiachilia kwa Mungu usiku wa leo kabla hamjaondoka kutoka ndani ya jengo hili. Kisha unajua nini kitasalia kutekelezwa? Huenda mtafurahia maisha yenu. Jamani, huenda utaweza kufurahia maisha yako wakati Mungu atakuwa anambadilisha mume wako. Pengine unasema, na je asipobadilika? Basi nafikiri asipobadilika utamtumainia Mungu akupe neema ya kutosha ya kumvumilia huku ukiwa na tabasamu usoni mwako. Mnataka kujua ukweli? Dave hajabadilika sana. Hajabadilika, bado yeye hufanya mambo yote ambayo yalikuwa yananikera, lakini sasa Mungu amenibadilisha. Na sasa sijali. Ni ukweli. Sijali kama tukifika nyumbani ataenda kucheza golf tukimaliza kongamano hili. Nilikuwa ninakasirika sana wakati tungeenda nyumbani kutoka kwenye kongamano kisha natoka na kwenda kucheza golf. Ningeanza kujionea huruma sana. Nimefanya kazi wikendi nzima, nimechoka na nawahudumia watu kwa moyo wangu wote, kisha namaliza na sasa niko hapa na nimechoka kabisa. Wewe nawe unaenda nje kucheza golfu, hakuna mtu anayenijali. Na jana nilimwambia, mbona usiende kucheza golfu tukifika nyumbani kesho? Tukifika nyumbani, unajua sasa mimi husema, oh, kutakuwa na utulivu nyumbani na nitakuwa peke yangu, naweza kutazama runinga na nile chochote ninachotaka. Na si kwamba tunapendana sana kushinda hata hapo awali, lakini sasa nina hekima zaidi. Usipigane vita ambavyo huwezi kuvishinda. Acha niseme hivyo na watu hawa, usipigane vita ambavyo huwezi kuvishinda. Na je, nyinyi mlio hapo juu, usipigane vita ambavyo huwezi kuvishinda. Na unaona, huwa tunafikiria siwezi kukuvumilia kama hutabadilika. Ndio, unaweza kuvumilia. Acha kufikiria kupita kiasi kuhusu udhaifu wa mtu na umwache Mungu afanye kazi ndani yako, na usifadhaike sana kuhusu kila kitu kila wakati. Unajua, uadilifu ni funzo la ajabu katika Biblia. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Wow! Ubadilishanaji wa ajabu ulioje! Anachukua dhambi zako na anakupa haki mbele za Mungu. Mungu anatuangalia na anatuona tuko ndani ya Kristo. Unapokuja mbele za Mungu na umuombe kitu katika jina la Yesu, Biblia inasema katika tafsiri ya Amplified kwamba unamwasilisha Yesu kikamilifu mbele za Mungu. Huwasilishi kumbukumbu ya matendo yako mema. Kile unaposema katika jina la Yesu ni kama unasema, Mungu nifanyie jambo hili kwa hisani ya Yesu, kwa sababu analistahili, aliligharimia. Mimi niko hapa kulipokea tu. Silistahili, ndiyo maana siji kwa jina langu mwenyewe, naja kwa jina lake. Hiyo ndiyo sababu ya kuomba kwa jina la Yesu. Na Paulo aliomba katika Wafilipi 3.
Kuna mambo ambayo inaweza kusisimua kuyazingatia katika siku tatu za mafundisho ya Biblia. Tuketi tu chini na tusome maandiko baada ya maandiko baada ya maandiko, na tuwape watu nafasi ya kuuliza maswali na tuwasaidie kupata mpenyo katika mambo hayo. Paulo alisema, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Je, unaweza kuamini kwamba ingawa umetenda mabaya maishani mwako na ingawa bado utatenda mabaya maishani mwako, ikiwa umempokea Kristo kama Mwokozi wako, hata sasa unapoendelea kutenda mabaya, Mungu bado anakuona kama mtu aliye na uadilifu uliotoka kwake yeye mwenyewe. Hiyo haimaanishi kwamba unafanya kila kitu kwa njia sahihi, bali inamaanisha kwamba Mungu amekupa uadilifu wake, na sasa kwa vile una mbegu ya uadilifu ndani yako, utaweza kudhihirisha tabia sahihi kadri unavyoendelea na safari yako pamoja na Mungu. Lakini nakwambia, nilijaribu na nilijaribu kuwa mwenye uadilifu. Nilijaribu kusoma Biblia yote kwa mwaka mmoja na watu wengine kanisani kwetu kwa sababu nilifikiri kwamba nitakuwa mwadilifu. Na siku moja mwombaji mmoja alikuja kanisani mwetu na aliomba kila siku kuanzia saa 11 mpaka saa 3 asubuhi, na nilijaribu kufanya hivyo kwa sababu nilifikiri nitakuwa mwadilifu. Eti Mungu atafurahi na mimi nikifanya hivyo. Kisha niliomba kwa dakika 5 za kwanza na nikahisi kuchoka sana na sikujua nitafanya nini kwa saa 3 na dakika 55 zilizokuwa zimesalia. Na hatimaye nikapata kitu ambacho sasa nakiita ramani ya maombi. Je, kuna yote hapa aliye na ramani ya maombi? Nazipenda. Na Mungu alinipa mfano huu. Ni kitu ambacho alinenea moyoni mwangu. Alisema, Joyce, unajua unaishi maisha yako ukijaribu kupata kile ambacho tayari umeshakipata. Alisema ni kama kujaribu kufikia kiti ambacho tayari umekiketia. Basi nimeketi kwenye kiti hiki. Sasa kama ningeanza kujaribu kufikia kiti ambacho tayari nimekiketia, jamani, ni jambo la kufadhaisha kabisa. Unaona, hiyo ndiyo hali tunayojiletea tunapojaribu kupata kile ambacho Mungu tayari ameshatupatia. Ndiyo maana tunahitaji kujua sisi ni kina nani katika Kristo, na tuelewe kazi iliyokamilishwa msalabani na kile ambacho Kristo tayari ametutekelezea. Na hata kama bado hatuonyeshi baraka hizo kikamilifu, bado tunahitaji kuamini kwamba ni zetu kama urithi kutoka kwa Mungu. Sisi si wafanyakazi, sisi ni warithi. Je, unajua, na inaonekana si jambo la haki kabisa kwamba watoto wetu na wajukuu wetu watapata pesa zozote tutakazoacha na mali zozote tutakazoacha ambazo tulizifanyia kazi na tulizipata kwa bidii na tunastahili kuwa nazo, na watazipata tu bila kuzifanyia kazi. Hata wakati mwingine hali hiyo hunifanya nifikirie jinsi ninavyoweza kuzitumia zote haraka. Hapana, si hivyo, sina hisia kama hizo, kwa sababu nawapenda. Na hata mimi hujipata najaribu kutafuta njia ninazoweza kuwa baraka kubwa zaidi kwao. Basi ikiwa tunaweza kuhisi hivyo sisi kama wanadamu, mnafikiri Mungu anahisi hivyo juu yetu kwa kiasi gani? Wasia huu umetiwa saini kwa damu ya Yesu Kristo. Sisi ni warithi. Amen. Umerithi uadilifu. Kwa sababu Yesu ni mwadilifu, basi umepokea kile alicho nacho. Wacha niwaambie baadhi ya vitu ambavyo Biblia inasema tunapaswa kupokea. Kama kawaida, niko nyuma kwa kurasa 4 katika maandishi yangu. Pokea Roho Mtakatifu. Chukua dakika chache kila asubuhi na useme, Roho Mtakatifu, na kupokea kikamilifu leo. Nitie nguvu leo na uniwezeshe kufanya kila kitu nitakachofanya kwa mtazamo mzuri na hisia nzuri. Kisha chukua muda mchache na upokee. Nafikiri huwa tunaona maombi ni kuzungumza bila kikomo. Chukua muda na upokee.
Mungu, napokea uwepo wako. Napokea rehema yako. Napokea msamaha wako. Huwa hatuchukui muda wa kufanya hivyo. Biblia inasema ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea neno kwa upole. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Pokea msamaha wa dhambi. Pokea neema ya Mungu. Pokea urithi wako. Pokea rehema kwa udhaifu wako. Pokea matokeo ya imani yako. Pokeeni kwa shukrani vitu vyote vizuri ambavyo Mungu ameumba, na mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atashuka juu yenu. Je, unajua kwamba sisi hupokea kwa urahisi zaidi kutoka kwa shetani kuliko kutoka kwa Mungu? Wangapi kati yenu ni hodari sana katika kupokea hisia za kuhukumika? Sawa, acha niwaambie machache kuhusu kuhukumika. Je, mnajua kuhukumika ni nini hasa? Ni njia yetu ya kujaribu kumlipa Mungu kwa makosa tunayofanya. Ni nani anaweza kudhubutu kufikiria kwamba anaweza kufanya kosa kubwa kisha apokee msamaha na endelee na maisha yake kana kwamba hakuna kitu kilichotokea? Sijui nyinyi, lakini mimi nilikuwa nimegawanya dhambi zangu katika vitengo tofauti: ndogo, wastani na kubwa sana. Kwa dhambi ndogo nilihisi kuhukumika pengine kwa nusu siku, dhambi ya wastani siku mbili, lakini jamani, kama ningefanya kitu kibaya sana, basi nilihisi kuhukumika kwa wiki mbili au tatu. Na Mungu alinifunza kwamba unahisi vibaya kama njia ya kulipa gharama ya dhambi zako, lakini tayari zimelipwa. Tayari zimelipiwa. Kama zimeshalipiwa, basi huhitaji kulipa. Amen. Oh, nafikiri nahitaji kwenda polepole. Sijui kama kweli mnaelewa ninachosema, kwamba huwezi kufanya kitu kibaya na uende ukiwa na furaha. Basi ikiwa kweli unaamini neno la Mungu, kutokana na kile ninachoona, unaweza. Na hiyo haimaanishi kwamba husikitiki kikweli. Hiyo haimaanishi kwamba husikitiki kikweli kwa ajili ya kile ulichofanya. Lakini ikiwa tunaamini Biblia inaposema kwamba Yesu hututakasa kikamilifu mara moja kwa damu yake, anaondoa dhambi zetu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, na anazisahau kabisa. Basi je, naweza kutoa pendekezo? Wacha kuzungumza na Mungu kuhusu vitu ambavyo ameshasahau. Haya. Tunapokea hofu kutoka kwa adui, tunapokea uongo wake, tunapokea hisia hasi juu yetu sisi wenyewe, tunapokea aibu, tunapokea hisia za kuhukumika, tunapokea hisia za kufa moyo, tunapokea hisia za mafadhaiko, tunapokea masikitiko. Sitaishi miaka yangu iliyosalia nikiwa najua zaidi kupokea kutoka kwa Ibilisi kuliko kutoka kwa Mungu. Nitakuwa mpokeaji mzuri. Mungu anajaribu kutufunza kwamba tunapofanya makosa, yuko radhi tupokee rehema zake badala ya kujaribu kumpa dhabihu kama njia ya kufunika makosa tuliyofanya, kwa sababu tunapokea rehema zake kwa imani. Ni jambo zuri sana kiasi kwamba ni vigumu kuliamini, sio? Nafikiri yamkini hii ni mojawapo ya mambo ambayo watu hupenda kusikia zaidi wanaposikiliza mafundisho ya neno la Mungu, kwamba kweli wanaweza kusahau makosa ambayo wamefanya na waendelee na maisha yao bila hata kunuka harufu ya moshi. Si ni vizuri kujua kwamba unaweza kuingia katika tanuru ya dhiki na utoke bila hata kuwa na harufu ya moshi?
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.